Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Sports 2, karibuni tena kwenye kipindi cha Sports AM kama ilivyo kawaida kila siku za Jumamosi na Jumapili. Na kwa kawaida katika awamu ya kwanza huwa tunamwalika mgeni ambaye ni mwanamichezo aliyevuma kwenye anga ya kimichezo nchini kwa zaidi ya muongo mmoja uliopita. Na leo hii katika studio zetu hizi za Azam Sports 2 tumemwalika beki kisiki wa zamani wa kimataifa wa Tanzania aliyewika na klabu ya Simba ya Dar es Salaam kabla ya kwenda kutafuta ugali nje ya Tanzania huko barani Asia. Na huyu si mwingine ni George Magere Masatu. George Masatu, habari za asubuhi.
Nzuri bwana, habari yako?
Safi, na kusikia katika sauti ile ile.
Tunazeeka mwili lakini sauti haizeeki.
Uko vizuri George Masatu, uko vizuri.
Nashukuru Mungu.
Habari za siku nyingi kwa mara nyingine.
Nzuri kabisa.
Upo Dar es Salaam?
Nipo Dar es Salaam hii.
Nilisikia upo Indonesia kwa muda mrefu, umekuwa kocha huko.
Ya, nimekaa Indonesia kwa takriban ya miaka 12, 13.
Umewacha watoto wangapi huko? Miaka 13 mingi sana, amri ya ujana. Tuambiane ukweli George bwana.
Ni kweli, nakwambia ukweli, ni mtoto ambaye nimeacha ni mmoja.
Mmoja tu.
Mmoja tu.
Aftasi wakiwa aitwa nani? Sanjay Dutt?
No, anaitwa Kelly.
Akshay Kumar. Aitwa nani?
Kelly.
Kelly. Okay.
Ni mtoto wa kike.
Alhamdulillah. Yupo kule, yuko hapa?
No, yupo kule.
Okay. Kwa hivyo kule pia una makazi na huku una makazi ama umekuja kutembea tu?
Hapana, tunawasiliana. Toka nimerudi sijawahi tena kwenda kule, isipokuwa nakuwa nawasiliana naye kwa sababu kuna mtu ambaye anaiunganisha hiyo system kati ya mimi na yeye. Mara nyingi akiwa akimtembelea basi tunakuwa tunawasiliana naye.
Ana umri gani sasa hivi binti yetu?
Sasa hivi ana miaka 17.
Mchumba kabisa huyo. Naam, George, tumekualika katika studio za Azam Sports 2 leo si kuzungumza habari za familia yako na chochote, ni kuhusu wewe na Simba Sports Club, especially katika michuano ya kombe la CAF mwaka 1993. Leo Simba wanacheza na AS Vita hapa, ni michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Wanacheza mechi ya lazima kushinda ili kufuzu hatua ya robo fainali. Mfumo wa mpira umebadilika kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hatua robo fainali ni mafanikio makubwa sana, na leo Simba wanacheza mechi ya lazima mshinde. Sasa tumeona tukualike utupe experience ya mafanikio ya Simba mwaka 1993 katika michuano ya kombe la CAF. Labda tu kabla tujaelekea huko, kwa muktasari ungetupa historia yako kwa manufaa ya kizazi cha sasa ambao hawamjui vizuri George Masatu ni nani, then tutakwenda huko. Historia yako kwa muktasari.
Sawa sawa. Mimi narudia tena, mimi naitwa George Masatu Magere, lakini jina halisi la mzee ni Frederick, lakini ile Masatu limekuja nickname. Kwa wale watu wa Mwanza wanafahamu nini maana ya Masatu.
Ndiyo.
Masatu ni samaki. Na yule samaki sasa, wakati mzee alikuwepo kule Mwanza, kuna ile mitego ya naweza kusema ya kimila.
Ndiyo, ndiyo.
Sasa alikuwa na hiyo mitego mara nyingi sana, alikuwa katika shirika la reli akiwa anafanya kazi. Sasa na wale samaki alikuwa anawakamata sana katika mitego yake.
Ndiyo, ndiyo.
Na tulipokuwa tunakaa katika kota za reli, unaweza kukuta karibia familia hata 15, anampa kila mtu samaki moja moja. Na ndio sasa wakawa hata ndugu zetu wakija kutoka Musoma wakiuliza Frederick wanashindwa kumpata, lakini wakiuliza tu mzee Masatu wanafahamu, hata mtoto mdogo anajua yuko wapi. Unaona?
Kumbe Masatu ni nickname.
Ni nickname. Ila jina halisi Watanzania wengi nafikiri George Frederick Magere.
I say, jina ni George Frederick nani? Magere. George Frederick Magere.
Magere.
Lakini kwenye passport unatumia jina hili la Masatu.
Hilo hilo naye nickname.
I say, barabara kabisa.
Mpaka shule, manake unajua zamani shule sio kama sasa hivi. Mzazi ndo anampeleka mtoto shule. Zamani walimu ndo walikuwa wanapita nyumba kwa nyumba.
Ndio.
Sasa wakati mama alikuwa hayupo, kenda sokoni, mzee naye kenda kazini, sasa jirani ndo naye aliotuandikisha. Sasa kwa hiyo akatumia jina hilo la Masatu, ikawa Masatu moja kwa moja.
La Masatu. Kwa hiyo kama Masatu moja kwa moja. Vizuri sana. Kwa historia ya mpira kifupi, ulianzia timu hii?
Kifupi kwa story ya mpira, mimi nimeanza mpira nikiwa pale pale kota ya reli Mwanza na Igogo hapo.
Igogo.
Jina maarufu sawa sawa Igogo, lakini kwa jina maarufu sasa panaitwa Mchafukoge.
Mchafukoge.
Kulikuwepo naweza kusema kwa lugha ambayo inafahamika sana dampo.
Dampo.
Dampo ndo lilikuwaga pale karibia sana na nyumbani pale, na pale ndio kulikuwa na viwanja vile. Baada ya lile dampo kuondoka, sasa ndio ukajengwa uwanja pale, ndio umechukua jina la Mchafukoge. Naona sasa Igogo nzima, naweza kusema takriban Igogo nzima mpaka Mkuyuni wote walikuwa wanakuja pale, na sisi ndio tulikuwa kama wazawa wa pale. Kwa hiyo Muda wote tulikuwa sana tuko pale kiwanjani.
Ndio, ndio.
Kuanzia tuseme kwa siku kama ya leo inaweza kama hivyo, kuanzia asubuhi mpaka jioni, unakwenda unakula unarudi unakuwa uko pale. Kwa hiyo mimi mpira zaidi nimeanzia pale pale.
Igogo Center.
Igogo pale.
Kutoka Igogo?
Toka Igogo kwanza ikawa bahati, baada ya hapo tuko pale Igogo tulikuwa timu ya watoto. Maana sasa hivi ndio tunaweza kusema jina maarufu linatumika akademi.
Ndio.
Lakini zamani kulikuwa hakuna jina hilo akademi.
Ndio.
Ni vijana tu, timu ya watoto.
Timu ya watoto mtaani Igogo.
Timu ya watoto wa kota za reli. Unaona, kwa hiyo kota za reli zilikuwa ziko karibu karibu sana.
Ndio.
Unaona, kwa hiyo wanakuja wa huku na wa huku tunakutana kwa sababu kiwanja kipo pale tunacheza. Wakija sasa wakubwa zetu ambao wakiwa wanakuja ile jioni sasa, kuna wengine kwa sababu tuko nao jirani na sisi ndio tunabebea viatu mpaka pale kiwanjani. Kwa hiyo wanakiwa wanafanya mazoezi, wakimaliza tunarudi nao nyumbani. Sasa wakawa wanatukusanya, kuna baadhi ambao walikuwa tunawahi nao sana kwenda pale, wanatufanyisha mazoezi ndio mpaka kufikia na mimi mpaka kuweza kucheza mpira na sisi kufikia kama wao walivyokuwa.
Sawa sawa. Timu ya pili baada ya Igogo, timu ya wakubwa ya kwanza mpaka unafika
Timu ya kwanza kabisa kucheza ilikuwa ni Leli.
Reli.
Leli Mwanza.
Daraja la 4.
Daraja la 4. Sawa sawa. Wakati huo nikatoka Leli nikaenda kucheza Kopu.
Kopu.
Nimetoka Kopu ndio tukaingia Pamba. Kutoka Pamba ndio nimekuja Simba.
Kutoka Pamba Kutoka Simba
Ndio nikaenda No, nilienda Uarabuni kwanza.
Indonesia. Uarabuni.
Nimeenda Nadi Omani. Kuna nani Oman pale na kuna timu inaitwa Nadi Oman. Nimecheza msimu mmoja nikarudi tena Simba. Baada ya kurudi Simba nimekaa tena mwaka mmoja nikaenda Kajumulo, lakini Kajumulo nilikwenda kulikuwa na kidogo na matatizo yalitokea kati ya mimi na viongozi. Naona, kwa hiyo nilikuja kukatwa mimi, nafikiri ni siku ya mwisho ya usajili. Sasa nilikuwa sielewi tatizo lilikuwa ni nini.
Hayo tutayazungumza zaidi wiki mbili zijazo. Kutoka Kajumulo
Kutoka Kajumulo ndo nikaenda Indonesia.
Indonesia. Indonesia ndo sasa tunakutana hapa.
Ndo tunakutana tena.
Sawa, umeitumikia timu ya taifa kwa miaka mingi kadhalika.
Sawa sawa.
Sasa George, kabla sijaanza kuuliza masuala ya Simba, nataka nikuulize kitu kimoja.
Ndio.
Pale Mwanza pale railway station pale kwa kuna shamba kubwa sana la mapera.
Sawa sawa. Na kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa mzee
Sasa unacheka nini? Unalijuaje hilo shamba? Unalijuaje?
Nalijua sasa lile shamba, maana sisi tuko juu, lile shamba liko chini. Kwa hiyo sisi tunavuka reli, tunakwenda kwenye lile shamba na ule mzee aliyekaa anaitwa Mzee Mapera.
Mzee Mapera.
Kwa hiyo akawa unaweza ukatoa wakati huo, unajua tena kaka zetu wakitupa wakati ule, nafikiri vijana sasa hivi hawajui kulikuwa na senti 5 mpaka senti 10, senti 20, ukipa senti 20, ukienda pale ukimpa senti 20 anakwambia nenda, lakini usichukue mfuko. Unaona? Ingia kale mapera utoke nayo mengine ushike mkononi uende zako nyumbani. Unaona, na kweli ndio maana nimecheka sana, umenikumbusha sana hilo shamba.
Zaidi ya hilo unalikumbuka vipi? Sasa nipe historia ya hilo shamba na wewe.
Lile shamba bwana, unajua liko baharini kabisa yani.
Ziwani.
Mimi ziwani, liko ziwani kabisa. Unaona, na yule mzee alikuwa na eneo kubwa sana. Kulikuwa na mapera, mastafeli, miwa, unaona. Na hata miwa anakupa mua mmoja. Unaona, kwa sababu yeye ndio alikuwa katika lile shamba. Unaona, hata wakati mwingine unaweza kumkakaa pale, alikuwa na pikipiki moja kubwa sana.
Ndio.
Sasa na alikuwa akipita lile pikipiki, yani watu wote tunakimbia barabarani, tunakaa tunamshangilia. Sasa akiona tumemshangilia vizuri, alafu alikuwa fundi mzuri sana wa pikipiki.
Ndio.
Unaona, basi kwa sababu tumekaa pale, atatuita tunakwenda mle shamba tunakula mapera, tunaondoka. Kwa hiyo muda mwingi sana tulikuwa tunacheza maeneo yale.
Iliwahi kutokea wewe na yule mzee mkatofautiana?
Hapana, hata siku moja. Ni alikuwa mzee mmoja mkarimu sana kwa kweli.
Sawa sawa. Simba mwaka 93 mnafika fainali kombe la CAF.
Sawa. Ndio.
Hebu tupe historia ya hizi mechi zilivyoanza. Kwanza maandalizi yenu katika mashindano yale yalikuwaje? Tunaanzia mkitoka Uganda kwenye kombe la Afrika Mashariki na Kati, mnafanya vibaya kwenye mashindano.
Sawa sawa. Ni kweli.
Twende.
Kweli hamasa ilikuwepo kama sasa hivi. Naona, na hamasa ilikuja kwa huyu ambaye naweza kusema ndio, sijui tuchukue kama sasa hivi wanaita kama vile Mo, lakini alikuwa ni Azim Dewji.
Ndio. Ndio.
Alitoa kitu, naona, akasema mechi ya kwanza baada ya kushinda, tulivyokuwa tunazidi kushinda, ikabidi aseme kama mtachukua kikombe hichi basi Kila mchezaji atapewa gari. Wakati huo kulikuwa ndio hizi gari zilikuwa zimeingia hizi Kia.
Kia.
Akasema mkichukua kikombe basi kila mmoja atapata Kia. Unaona? Ndio anasema kulikuwa na msukumo fulani. Kwa hiyo na baada ya mechi jinsi tulivyokuwa tunazicheza na mafanikio yakawa yanaonekana. Kwa hiyo tukawa kumbe tunaweza. Basi focus yetu yote ilikuwa katika ile ahadi. Naona kwa kweli tulikaa wenyewe kama wachezaji na jamani, kwani sisi hatuwezi?
Okay.
Mbona tunaweza? Na kweli tukakaa na tukawa nini tufanye? Tufanye mazoezi na lazima tupendane. Naona na tukishapendana basi tufanye kazi. Kwa hiyo kosa lako naliona mimi, la kwangu mimi unaliona wewe. Naona.
Mechi ya kwanza mnacheza na Ferroviario.
Sawa sawa.
Mlitoa draw ya bila bila hapa.
Ndio.
Watu wakasema safari ya Simba imeisha. Lakini mkaenda mkatoa sare ya 1-1.
Sawa sawa kabisa. Moja kwao.
Goli la kule alifunga huyu mchezaji huyu alikuwa anakaa Magomeni. Goli la Simba alifunga.
Nani ni Bakari nafikiri.
Hapana.
No. Bakari kama sikosei.
Alikuwa Abdul Mashine.
Wengi walikuwa wanakaa nani? Wengi sana.
Abdul Mashine.
Nafikiri sawa sawa atakuwa.
Anyway, mlikatoa sare ya 1-1 ugenini, mkafuzu mkaenda raundi ya pili.
Sawa sawa.
Mnacheza na Manzini Wanderers.
Ndio.
Mkawapiga 2-2 hapa. Na mkaenda mkapiga 1-0 1-0. Mlishinda 1-0 hapa na kule 1-0.
Moja hapa na kule kwao tuliofunga. Sawa sawa.
Kutoka hapo mkaenda kucheza na ile timu ya Algeria.
Ya Nigeria.
Mechi ya kwanza 53-0 hapo.
Hapa.
Alafu mkaenda kwenye kambi ya Ufaransa. Hebu niambie kambi ya Ufaransa ilikuwa na nini zaidi?
Sawa sawa. Kambi ya Ufaransa kwa kweli kuna vitu vingi sana ambavyo hata sisi wenyewe hatukuvigundua, tulikuja kuvigundua kule. Baada ya kufika kule tuliingia, nafikiri kulikuwa na ile wale waliotualika kule walikuwa na timu yao. Sasa baada ya kufika kule majukumu yote wakapewa wale mabwana wale Wafaransa, na tukapewa mwalimu naona wakuweza kutusimamia mpaka tutakapoondoka pale Ufaransa. Kwa hiyo tulivyokuwa pale, na kweli alikuwa anatutrain. Alivyokuwa anatutrain, unajua wenzetu ni wajanja sana, wakagundua mapungufu yetu yako wapi. Unaona asilimia kubwa sana, na kweli mpaka hata sisi wenyewe tulikuwa hatuelewi, lakini tulikuja kuambiwa na kweli tukaelewa. Asilimia kubwa sana, naweza kusema asilimia 95 wote tulikuwa tunatumia mguu mmoja ambaye ni wa kulia, watu wawili tu ambao walikuwa wanatumia mguu wa kushoto, ambaye alikuwa ni Kipese na Dua, nafikiri kitu kama hivyo.
Na dua.
Na Dua ndio alikuwa anatumia mguu wa kushoto. Kwa hiyo yule mwalimu sasa, tulivyokuwa tumekaa pale wiki nzima ile, alikuwa anapambana sana na sisi tutumie sana mguu wa kushoto. Naona na kweli tulifanikiwa. Naona na tukawa mpaka ile tukawa tunatumia miguu yote sasa miwili. Na baada ya kwenda kule Nigeria tukapata draw, nafikiri tulipata, no, tulifungwa 2-2.
2-2.
Lakini tulipambana sana kwa kweli.
Mlipambana.
Sana.
Mkafuzu kwa ushindi wa jumla wa 3-2.
Tukafuzu 3-2.
Mkarudi hapa kwenye mechi ya nusu fainali mkacheza na Atletico Sports Aviacao ya Angola.
Ndio. Sawa sawa ya Angola.
Mechi na Atletico Sports Aviacao ya Angola, labda nikukumbushe tu mechi ya kwanza mlitoa 0-0 kule.
Tulishinda. No, tulianzia hapa.
Mlishinda kule, mlianza 3-1.
Tulianzia hapa.
3-1 kule mlienda sare ya 0-0.
Bila bila.
Lakini mechi hapa ilikuwa ya kishindo sana.
Sana kwa kweli. Na mechi ilikuwa nzuri sana, na wale walivyokaa walikuwa hawajafungwa, walikuwa na kipa wao walikuwa anaitwa nafikiri Kanka Wemba sijui kama sikosei, yeye alikuwa hajawahi kufunga goli hata moja, lakini sisi ndo tulimfunga hapa.
Tukumbushe. Kanka Wemba alikuwa hajafungwa.
Naona.
Hebu tuambie zaidi kuhusu hiyo mechi, manake
Ile mechi kwa kweli watu ilibidi tupambane kufuatana na kitu sana sana kweli, si utani.
Mohamed alidaka sana siku hiyo.
Na timu nzima kwa kweli ilifanya kazi. Ilifanya kazi, na baada ya hapo yani jinsi mechi ilivyokuwa inazidi kwenda tukawa tuna gain experience na tuliamua. Anaona bana sisi yani draw yetu ambayo tuko kwenye hesabu lakini ni ushindi wetu sisi. Yani draw yetu tumemfunga mtu hapa goli 2 kwenda juu. Na kweli tulikuwa tunazipata goli zaidi ya hizo. Na tulikuwa tukijua tukienda nje uwezo wa kudefense goli 2 tusifungwe zaidi ya goli 2 tulikuwa nao. Kwa sababu tulikuwa tunajielewa ufanyaji wa kazi wa kwetu sisi na jinsi maelewano yetu sisi wenyewe na msukumo tuliokuwa nao sisi wenyewe.
Ndio, ndio. Nikikwambia unikumbushe kikosi kikicheza mechi hiyo na Atletico Sports vya Kao, utakikumbuka George?
Kwa kweli nusu naweza nikakikumbuka.
Hebu tujaribu. Mwameja golini.
Mwameja alikaa golini, namba 2 nafikiri alikuwa Rashid Abdalla, 3 Toa, 4 alikuwa Fikiri, 5 nilisimama mimi, 6 Huseni, 7 nafikiri kama sikosea atakuwa ni alikuwa Abdul Mashine, kama sikosei.
Ndio, namba 2 Rashid Abdalla. Tatu tu Hamid Nonieni. Fikiri, tano wewe mwenyewe. 6, 7 George Lucas. Abdul Mashina. Ndio.
8 alikuwa Leni Ramadhan Leni, 9 marehemu Edward Chumila, Mungu aweke roho yake mahali pema mwenzetu.
Ramadhan Leni. Edo Boy marehemu.
Na 10 Baulu Jaga Malota Soma.
Bol Jagala.
11 alikuwa Kipese.
Kipese. Naam, sadakta. Tuendelee. Kikosi hicho anakufa mtu 3-1 hapa.
3-1.
Mpira unapigwa mwingi wa kutosha.
Sana sana.
Wale wa Angola waamini macho yao.
Hawakuamini kwa kweli.
Wamenyoka 3.
Walinyoka 3, ni kweli, walinyoka 3.
Mnakwenda kwenye mechi ya marudiano Angola.
Mechi ya marudiano ilikuwa
Lakini mnakwenda mnajua mkifungwa 2-0 mmeondolewa, sababu mliruhusu goli la ugenini rahisi sana.
tumeondoka sana sana. Kwa kweli tulipambana bwana, sio mchezo. Kwa hiyo mechi kwa kweli mpaka mimi nafikiri katika maisha yangu yote mpira sintosahau tulivyokwenda kule. Ilifikia mpaka wakati kwa tunapigwa mawe. Huwezi kuamini.
Vita.
Vita vita kweli kweli. Unaona? Na mpira ulipigwa kweli kweli vile vile kule. Unaona, mpaka kuna kipindi tunachukua mawe tunakwenda kwa kamisa. Mpira unasimama. Unaona, haiwezekani, angalia tu.
Yaani mko uwanjani mnapigwa mawe.
Pigwa mawe ndio.
Da!
Unaona? Goli alipatikana, wanataka goli. Unaona, na sisi tunapambana, tunachukua mawe tunampelekea kamisa. Sasa mpaka ilifikia kweli kabidi wanajeshi waletwe sasa. Wakae upande wa kwetu kwenye goli ambayo Mwameja yuko anapigwa sana mawe.
Kudhibiti mawe.
Unaona? Lakini wanajeshi ndio wale wale vile vile. Unaona, lakini wanajeshi nao vile vile wanapenda kuangalia mpira. Sasa wanajeshi wanaangalia mpira, mawe yanatoka huko.
Na nyinyi mnakung'utwa mawe.
Sasa jamani hii itakuwaje? Unaona, mpaka ikabidi sasa waambiwe bwana, la sivyo bwana mechi itavunjwa na mtakosa, mtapigwa faini na watu watapewa ushindi wataondoka zao.
Mtapigwa faini.
Kwa kweli tunashukuru Mungu tukatoa draw vile vile.
Sawa sawa, mnakwenda fainali ya kombe la CAF mwaka 93.
Tunakwenda finali. Sawa sawa.
Hii ilikuwa michuano ya pili ya tatu kwa ukubwa baada ya Klabu Bingwa Afrika, kombe la washindi na kombe la CAF, na ilikuwa ni mipya wakati huo.
Ndio ndio.
Nyinyi ni miongoni mwa washiriki wa awali.
Sawa sawa.
Mnaanza mechi ya kwanza na Stella Abidjan.
Ndio ndio.
Mnafanikiwa kupata sare ya 0-0 ugenini.
Sawa sawa.
Ndio, tusimulie.
Wana manake tushaona kitu hichi hapa tumekikamata. Unaona? Na kama tumekikamata tumepewa tu, lakini bado hatujakichukua kiwe cha kwetu sisi wenyewe. Sasa je, tutakichukua vipi?
Ndio.
Na baada ya sare ugenini, unaona?
Baada ya sare ya ugenini.
Sasa na kwa kweli hata sisi wenyewe ile sare ya kule, baada ya ile sare hata sisi wenyewe tulijua sasa tumekichukua kile kitu. Unaona, nafikiri mimi naweza kusema hatukumweka Mungu mbele. Unaona, ila tulisha sisi wenyewe
Au ndio ile habari kwamba Mungu hii ya ugenini ulitusaidia, lakini hii ya nyumbani iko ndani ya uwezo wetu.
Sawa sawa kabisa.
Na sare ya ugenini ilikuwaje? Unajua kutoa sare ya ugenini Afrika Magharibi, watu ambao kiukweli walikuwa wako juu juu yetu kimpira wakati huo.
Si utani.
Ilikuwaje? Hebu tupe hadithi za hiyo sare.
Bana, ile sare kwa kweli mimi naweza kusema bana, japokuwa nasema Mungu tulimsahau baada ya ile sare, lakini kabla ya ule mchezo tulimweka Mungu mbele. Na kweli ulipigwa mpira mkubwa sana.
Ndio.
Nafikiri ingekuwa kama TV kama wakati huu, hata nyinyi wenyewe wa Tanzania japokuwa mmeshasema kweli kombe tumechukua, sisi wenyewe kule tuliona kombe tumechukua, kwa sababu yule kipa alicheza sana, kipa wao yule.
Ndio, kipa wao aliokoa sana shughuli.
Aliokoa sana kwa kweli. One against one, nakumbuka one against one alibakia na yule Masudi yule. Masudi na Edward kama hata na Marota nafikiri. One against one nafikiri kama 4.
Mara 4.
Mara 4 na magoli ambayo nani miamba tulipiga sana kwa kweli. Kama vyuma vile kama kusema nafikiri vingekuwa vinasema.
Ningesema.
Tulipiga sana besela kule. Unaona? Yaani mpaka hata wenyewe nafikiri hata wenyewe walikuja hapa walijua wanakuja kukamilisha.
Wanakuja kufa.
Unaona, na sisi kwa kweli tulirelax naweza kusema kwa jinsi tumecheza vizuri kule na unaona, na hapa ni nyumbani.
Baada ya kuona mmecheza vizuri ugenini, mkaona shughuli nyepesi hapa nyumbani.
Kwa kweli nafikiri tuliridhika, na hata hawa Simba na waomba wachezaji wasirizike kwa yale tutokea sisi
Sawa sawa. Mmefika hapa, mmefikia kambini Zanzibar.
Zanzibar. Sawa sawa,
Mmeweka kambi Zanzibar, mmekaa karibu wiki nzima kule.
wiki nzima Tumekaa wiki nzima.
Mmeishi vizuri, mnafanya mazoezi mazuri, mmekuja siku moja kabla ya mechi Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo.
Sana. Ndio. Ndio.
Naam, hebu tuambie kambi ya Zanzibar ilikuwaje?
Kambi ya Zanzibar kambi kama kambi ilikuwa ni nzuri. Naona. Kambi kama kambi ilikuwa nzuri, kila privilege zote tulipata.
Ndio.
Lakini kuna vitu hata mimi wakati nilivyotoka nje sasa kwenda kule, kweli niliona tulikosea.
Ndio.
Na hata kama leo watakosea, yanaweza yakajirudia. La kwanza.
Kwenye makosa tutamalizia.
Sawa sawa.
Kwanza tuelezee mlivyotoka kambini hadi mmeingia kwenye mchezo, then baadaye tutaulizana mlikosea wapi.
Sawa sawa.
Mmemaliza kempi yenu vizuri,
Tulimaliza vizuri, kempu ilikwenda vizuri tu.
mambo ya kimila mlifanya dua dua nini, imani kidogo, fungwa fungwa vitu vizito
Kila kitu tulifanya, kila kitu. Sasa
mlifanya mambo ya kimila Joji?
sio siri, sio siri, sio siri, sio siri. Vitu vilifanyika, unaona, lakini na ndio maana ndio hiyo nilitaka kuja huko upande huko kukwambia. Naona kuna kipindi ilifikia wakati ule tulikuwa tunafanya sana mazoezi.
Ndio.
Lakini ilivyokuja game ya huku mazoezi kwa kweli sio siri tulikuwa hatufanyi.
Hala? Zanzibar mlikuwa mfanye mazoezi?
Zanzibar kwa kweli tulikuwa mazoezi, muda wa mazoezi tulikuwa tunafanya, lakini anaweza akaja mtu. Naona kwa hayo mambo ambayo unayosema. Umeona police station ikavunjwa, watu tukaenda kwenye hiyo issue.
Yaani training, yani program ya mazoezi inavunjwa ili muende mkafanye mambo ya kimila.
Anakuja mtu anakwambia bana, imeonekana nyota, watu wakafanye vitu hivi. Unaona? Sasa kwa hiyo watu wanatoka na watu wanakwenda. Sasa huwezi kukataa. Unaona? Ni kitu ambacho kimekuja, kimetoka juu yetu.
Ndio.
Kweli watu tunaondoka tunakwenda, unaona? Na watu kitoka
Ilikuwa inachukua muda gani? Maana yake mazoezi yana
inachukua muda kwa sababu hamwezi kufanya, muda wa mazoezi unakuwa ushapita.
kwa hiyo unakuta mkirudi hamwezi kufanya mazoezi tena. Okay. Ili usiku, mchana, jioni, asubuhi.
Muda yani ilikuwa ni, yani naweza kusema kwa kweli ilikuwa ni kila muda.
Katika wiki ya kuwa kule mara ngapi mlivunjiwa mazoezi kwa ajili ya kwenda kwenye?
Na nakumbuka kama mara mbili au mara tatu kama sikosea, mara tatu.
Kama mara mbili mara tatu, ni kiasi kikubwa sana.
Ni kiasi kikubwa. Alafu
Mmetoka mmeingia kwenye mechi hapa Dar es Salaam, huku watu wamejiandaa, wamepanda miti ya kumbukumbu, barabara zimepambwa kwamba itakuwa ni kumbukumbu ya Simba kuchukua kombe la CAF Afrika.
ndio.
Mnaingia uwanjani.
Sawa sawa. Ndio maana nakwambia, unajua hata kama leo nawaomba waache sana wale wachezaji wapumzike.
Ndio, ndio.
Yani waache free kabisa.
Ndio.
Waenjoy yani wenyewe yani. Yani mtu apumzike anavyotaka mwenyewe.
Ndio.
Unaona kuna wengine kweli, kwa mfano kama mimi nilikuwa nikimaliza mazoezi nilikuwa nikipumzika napumzika kweli. Unaona, lakini sasa unaweza kukuta tena mtu yani ndio umeanza kupumzika unakuja tena unaondolewa. Unaona? Yani wanakutoa katika fikra ambayo ulikuwepo unapelekwa kwenye fikra nyingine. Unaona, sasa kwa kweli hiyo naweza naye kusema ilichangia sana.
Sawa.
Sana.
Mmepigwa 2-0. Boli zozo.
Sawa sawa.
Magoli yale. Joji ilikuwaje? Joji ulikuwa pale kweli Joji? Watu wanafungaje Joji?
Mimi mpaka leo
Mimi ujue mpaka leo sikuelewi unajua.
ndo sawa sawa. Nataka
Watu walishindwa kule siku ile.
bwana.
Joji mimi ujue sikuelewi unajua.
Ndio hicho nakwambia
Wanapita kwako?
Labda hiyo ngoja. Zuberi, ngoja nikwambie. Hiyo mechi nafikiri ndio hiyo nataka kukwambia.
Lakini si walipita Joji wakaenda wakaweka mbili.
Hapo sasa tutabishana mimi na wewe. Mimi sikupitwa. Sikupitwa kwa kweli. Kama nafikiri hata ule mkanda ingekuwa kama sasa hivi ngoja nikwambie Zuberi.
Joji bwana, Joji bwana. Wewe unajitoa.
Sio kwamba najitoa, nipo ila nataka kukueleza. Unajua watu wengi wakati ule wengi wewe ulikuwepo uwanja wa Taifa nafikiri, lakini wanaotusikiliza wengi hawakuwepo.
Wengi hawakuwepo.
Unaona, lakini mimi mpaka leo ile game naiona, unaona magoli yalivyofungwa nayaona na nayajua yalifungwa.
Magoli yalifungwaje? La kwanza
La kwanza, goli la kwanza imepigwa. Imepigwa ni mbali.
mbali. Mita kama ngapi hivi?
Unaona, imepigwa ni mbali. Mita nafikiri kama kwenye mita kama 20 au 25.
Si ndo kwenye 18 ndo eneo la mabeki pale, marking.
Nje nje, sasa marking.
Kuna namna ya kumlinda kipa, kumblock mpigaji asijione goli.
Sawa sawa. Ndio hicho.
Ndio maana nasema watu walipita kwako.
Mimi nilikuwa sijafikiwa. Ndio wewe nakwambia mimi nilikuwa sijafikiwa. Naona goli la kwanza mimi sijafikiwa na goli la pili vile vile mimi nimetolewa pale.
Umetolewa, umepigwa sabu.
Nimetolewa pale. Sikupigwa, sio kwamba ndio hiyo sasa nakwambia sikuumia hapana.
Ulikuwa unatibiwa. Ndio uliumia
Ile pasi ilivyotoka huku imekwenda huku ndio mimi nimetoka hapa kati nikawa namuwai huyu. Unaona, kabla sijafika huku huyu mtu akaileta.
Kaihamisha.
Sasa hawa Wa kunidefend mimi ambayo nilipotoka hapa ndio walichelewa. Unaona? Ndio wenyewe wataalamu wanakuambia, manake mimi ndio nilikuwa mtu wa mwisho kweli. Sasa nilikwenda kusawazisha huku kabla sijafika huku. Huyu mtu naye aliunga hivyo hivyo akaileta hapa kati. Mimi nakuja kugeuka naona kitu.
Kitu kipo. Sasa George, hebu niambie. Hii tutaongea baadaye zaidi.
Sawa sawa.
Baada ya mechi hii kuna tuhuma zilitoka bwana hapa kuna watu hapa wametumiwa kuhujumu timu.
Yani kweli. Yani kweli.
Hebu ongea kifupi tu, tuna dakika chache, alafu tuende tukawape na sawa wachezaji wetu kuelekea mechi ya leo.
Sawa. Yani ni kweli watu wanatuhumu kwamba mechi imeuzwa.
Ilikuwaje?
Mimi naweza kusema
Ndio.
sijui nitumie jina gani. Mimi tuna dini zetu mbili.
Ndio.
Wakristo na Waislamu. Mimi nitaapa kwa Kikristo, Kiislamu naweza nikaapa nikakosea.
Ndio, ndio. Ndio.
Na nasema kwa jina la Mungu na Yesu Kristo. Mimi kama mimi nakataa mechi kuuzwa. Na hukumu yoyote itoke kwa dini ya Wakristo na Waislamu.
Haikuwa. Okay.
Zuberi naweza kusema bado sijamaliza, usinikatishe. Nafikiri hata Watanzania waelewe vizuri. Kama kweli una mtu ambaye anaweza kufanya kitu chochote cha kuweza kunizuru mimi, hata sasa hivi nenda kumwambia anifanyie mimi niweze kuzurika.
Ndio. Sawa George. Sawa George.
Wazazi wangu wote wawili wameshatangulia mbele ya haki. Basi kama kweli mimi hiyo mechi nimeuza na kama kweli imeuzwa na watu wengine, wahukumiwe kama wale. Lakini mimi Watanzania msinihukumu kwa kitu hicho. Ila na mimi nasikia kama unavyosema wewe. Nihukumiwe yani tena
Kiutaalamu unadhani mlikosea wapi? Baada ya muda mrefu wa kukaa na kutathmini, unadhani Simba ilikosea wapi? Hapo ndo pambe.
ndio hicho unachotaka kuja kukwambia, ndio kama tulipotoka nyuma nakwambia hatukupumzika.
Ndio.
Kweli hatukupumzika Zuberi. Na ndio maana nimekwambia hata sasa hivi nawaomba viongozi wawaache wachezaji wapumzike. Unaona, kwa mfano kama hapo unaona umevyopumzika hapo vizuri, utakuwa umeconcentrate kitu fulani hapo, akija mtu akakutoa kwa maana akakuondoa hapo, akili hapo unakuwa hauna.
Inaondoka.
Kwa hiyo waache wale wachezaji wapumzike mpaka inapofika time ya ile muda wa kwenda kucheza game. Unaona, wamwache kocha afanye mambo yake ambayo ameyapangilia kwa message ya kuwapa wale watu nini wakakifanya. Unaona, haya mambo mengine kama yapo basi yaongezewe au yatafutiwe muda ambayo uwe yani uwe yani tuseme uwe karibu.
Sawa sawa. Sasa George, wewe ni kocha na una leseni ya leseni gani umesoma?
Ndio na leseni na A na B.
A na B, Premier League coach, japokuwa ufundishe mpira timu za ligi kuu.
Sawa sawa, tena ni international
Umeridhika na ugali unaopata kwa Azim Dewji.
sana.
Sasa George, hebu tuambie kiutaalamu kama kocha, uliona mechi ya kwanza ya Simba na Vita kule? Uliona?
Niliona.
Kiutaalamu unawaambia nini wachezaji wa Simba kuelekea kwenye mechi ya leo? Especially safu ya ulinzi ambao ndio eneo lako.
Sasa sijui tutumie, nafikiri tutumie jina ambalo mara nyingi wanaweza wakaelewa.
Ndio.
Mechi ya leo, mimi ni mzazi,
Ndio.
nataka kwenda pale dukani, nisimtume mtoto.
Atumwe mtoto dukani.
Asitumwe mtoto dukani. Kwa maana hiyo nakuja sasa, nisikutume wewe Zuberi.
Ndio.
Mimi niko naye, basi mimi lazima niende mimi na wewe.
Una maana gani?
Kwa maana hiyo aliyokuwa na hadui opponent wake, basi asitoe agizo kwa mtu, awajibike yeye kama yeye na yule mtu, na wakumbushane, asikubali.
Awajibike yeye mwenyewe.
Unajua wengi mara nyingi mchezaji unatakiwa umwangalie adui wako yuko vipi na movement ule mpira unakwenda vipi. Ndio nakwambia asitumwe mtu. Zuberi nenda kule, hapana. Mimi natakiwa niwahi kabla. Wazungu wenyewe wanasema before. Sio mpira umefika kule ndio unamtuma mtu, hapana. Kwa hiyo wakubali kucheza man to man. Na tukishakuwa sisi na mpira wafunguke. Tukipoteza tu mpira yani kila mtu amtafute nani ambaye yuko naye karibu. Sio tena ni kutumwa Zuberi nenda kule, aliyokuwa karibu ndio aende. Na waiondoe. Zuberi ni defense, George ni striker. Leo kusiwe na defense, kusiwe na striker.
Sawa George. Muda wetu umefikia tamati vizuri kabisa saa 2 kamili.
Sawa sawa.
Kwa wapendwa watazamaji wa Azam TV, najua bado mna hamu sana ya kumsikia George Masatu. Niwaahidi kwamba ndani ya wiki hizi mbili nitamleta George Masatu Kuzungumza kama yeye na mpira. Leo tulikuwa tunazungumza George Masatu na Simba, historia yao ya kombe la CAF mwaka 93 na ushauri wake kwa wachezaji wa Simba kuelekea mechi ya jioni dhidi ya AS Vita. Tutamwalika tena George Masatu ndani ya wiki 2 kuja kuzungumzia yeye na historia yake ya mpira. Mimi naitwa Mahmoud Bin Zubeiry, awamu ya kwanza Sports AM, nafikia tamati namna hii.